Ametuambia saa 1, tumekaa tunasubiri, mwisho wa siku mchezo hamna, si wizi huu?
Wakati wengi wakiusubiri mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa KARIAKOO DERBY kati ya Simba dhidi ya Yanga kuanza, mambo yalikuwa tofauti kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu hapa ni Mustafa Mtupa. Tutajadili kile ambacho kilitokea jana kwenye mchezo huo ambao umekuwa ukigusa hisia za wengi. Taarifa ilitoka mchana majira kama saa 8 hivi. Taarifa hiyo ilikuwa inasema kama ifuatavyo, ilitolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linapenda kuwafahamisha wadau kuwa mechi ya Ligi Kuu Vodacom kwa mabano VPL kati ya Simba na Yanga iliyokuwa ianze saa 11 jioni sasa itaanza saa 1 usiku. TFF imepokea maelekezo ya mabadiliko ya muda kwa kuanza mchezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tayari timu husika zimeshapewa taarifa ya mabadiliko hayo kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Muda mchache baadaye Yanga nao wakatoa taarifa yao kama ifuatavyo. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Yanga na Simba yaliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 kipengele cha 10 za Ligi Kuu inayohusu taratibu za mchezo ambayo inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga umepinga mabadiliko haya, hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Kama ambavyo walisema ndivyo ambavyo ilikuwa. Saa 11 walionekana wachezaji wa Yanga wakifanya warm up tayari kabisa kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini hawakuonekana Simba kwa muda huo. Simba wakafika muda ambao TFF walikuwa wameelekeza, kwa maana ya kabla ya saa 1 wakaanza na wakafanya warm up wakiwa peke yao. Wakati huo tayari Yanga wameshaondoka tayari uwanjani na baadhi ya mashabiki wa Yanga. Ni kitu ambacho kimezua mjadala Mtupa. Tuangalie namna ambavyo TFF walipotoa taarifa na ukizingatia wao ndio wenye dhamana na mpira wa Tanzania. Unafikiri ilikuwa ni njia sahihi kwao? Tuanzie hapo.
Haizi kwa njia sahihi kwa sababu kanuni haisemi hivyo. Kanuni inawataka masaa 24 kabla ndo watoe taarifa. Kwa hiyo kwanza haikuwa njia sahihi, lakini pia ni unprofessional kabisa. Unajua kwenye press ya mwisho nafikiri Ndimbo alisema mageti yatafungwa saa 10. Hii ni kama kusema transition ya mpira wa Tanzania tunakwenda kwenye modern football, mpira wa kisasa. Nchi zenzetu Ulaya huwa wanafanya hivyo kwamba mageti kabla masaa 2 au 3 kabla yanakuwa yanafungwa na hakuna mtu ataruhusiwa kuingia. Lakini amerealize ama kile ambacho amekisema akiishi kwenye vitendo vya shirikisho ambalo alifanyia kazi. Kwangu mimi haikuwa sahihi, na katika kipindi cha tokea nianze kari yangu ya uandishi, hili ni miongoni mwa tukio ambayo yatabaki kwenye diary yangu, tukio la ajabu kuwahi kutokea na kuwahi kulishuhudia wakati nafanya kazi.
Inatakiwa wajiuzuru ili sisi mashabiki tulizike. Ili waseme wameomba radhi kwa kujiuzuru, kwa sababu haya ni makosa yao. Umeelewa? Sio makosa ya Wizara ya Michezo. Haya ni makosa ya TFF, kwa sababu TFF wenyewe ndio wana sheria.
Tukirifaa Mtupa, mara baada ya ule mpango wa European Super League kushindwa, niseme kusimama kwa sababu bado kuna vuguvugu la chini chini. Kuna kigogo Manchester aliamua ku resign kwa ile tukio. Unafikiri kulikuwa na haja sasa kwa hili ambalo limetokea, kwa sababu ilikuwa na ni maamuzi ingekuwa ni ku step down kwamba tayari kwa hiki hapana, au unafikiri kipi ingekuwa ni sahihi zaidi kwa?
Unajua, nikwambie kitu kimoja, tofauti ya soka la Afrika na tofauti ya soka la nchi nyingine, sisi soka letu lina minasaba hiyo nyingi ya siasa. Nitakwambia tu timu zote ambazo zinaonekana kuwa bora kwenye ligi zote za Afrika zina mahusiano moja kwa moja na serikali za nchi zao. Ama ukiangalia hata Guinea, Horoya anafanya vizuri sana na Almost misimu kama mitatu hivi imekuwa kuingia ikiishia padogo ni robo finali Champions League. Ni timu ya mtoto wa rais, ndio. Lakini kwa wenzetu Ulaya, mashabiki ama wale watu ambao wanatoa viingilio kuingia uwanjani ndio wana thamani zaidi kuliko hata kiongozi ambaye anakaa pale kuongoza timu. Kwa wenzetu mashabiki wamewapa thamani sana, ndio maana baada tu ya Europa League kufail, angalia hata Manchester, familia Glazer haikuweza kujiondoa hivyo, lakini wamekuwa wajibikaji, wamemuondoa, ameondoka Ed Woodward. Na sio kama walikuwa hawezi kumuongeza mkataba, walikuwa wanaweza kumuongeza mkataba, lakini kutokana na ile scenario wakaamua muondoe. Kule Juventus rais ameondoka. Kwa hiyo yani kuna makando makando mengi ukiangalia ni tofauti kabisa, wale wameweka daraja lingine kabisa. Although na hili swala la uwajibikaji inategemea na perception ya mtu. Kiongozi mwenyewe ndo utashi wake anaweza akaamua kujiondoa hivyo, ama anaweza akadili na tatizo afu alisolve akaendelea kukaa. Kwa hiyo mimi nafikiri kulikuwa na haja ya kujiondoa, lakini kama hujiondoi basi onyesha uwajibikaji, onyesha mabadiliko ili tuamini kwamba kuna haja ya wewe kuendelea kukaa kwenye kiti chako.
Tuliona Yanga wakifika muda wa awali, lakini Simba wakifika muda elekezi mara baada ya taarifa ile kutoka. Tukio hili ulilitafsiri vipi Mtupa?
Mimi ni tafsiri kama Simba hawakuheshimu mashabiki wao ambao walikuwa wamekaa tokea saa 12 hadi muda ambao wameondoka. Simba ilikuwa imeonyesha heshima hiyo. Unajua Yanga, kuna baadhi ya watu wanazungumzia ili swala la kiushabiki, wanaweza wakasema Yanga pengine alikuwa anatafutia sababu asicheze mechi, ama Yanga alikuwa ana vile visababu sababu vya TFF kwamba TFF wanawaonea kwao, wakaamua kutoa tu timu uwanjani wakitumia kanuni, lakini pia wakiwa na sababu nyingine za nje ya uwanja. For me, Yanga alikuwa sahihi sana, na hata kama alifanya kwa sababu hizo nyingine, lakini bado alichokifanya kina manufaa makubwa sana na soka la Tanzania. Lakini kwa Simba walichokifanya, mpira haujawahi kuendeshwa kwa busara. Juzi Mwakalebela alikuwa amefungiwa, si ndio? Watu walisema jamani, tutumie busara, tusimfungie na nini. TFF alikuwa ni rais kabisa, alikuwa anahojiwa kwenye chombo kimoja cha redio, akasema mpira hauendeshwi kwa busara, unaendeshwa kwa nini? Kwa kanuni. Kwa hiyo sisi tumemfungia Mwakalebela kwa kanuni. Leo hii unataka Yanga ambao uliwafungia kiongozi wao, wao watumie busara kwenye jambo la kanuni. Haiwezekani. Lazima watumie nao kanuni kwenye jambo ambalo ilibidi wewe ulikuwa unataka zitumike busara. Sije, yani Tanzania tuna sheria zetu, kuna kanuni, si ndio? Alafu kuna busara. Ikishindikana kanuni tunatumia busara. Kuna nyakati Simba ilikuwa imechezesha mchezaji mwenye kadi tatu za njano kwenye mchezo wa FA. Akaenda mwanasheria wa TFF kwenda kuliongelea swala kwenye moja ya chombo cha redio, akasema ile kanuni ilikuwa inasema TFF it may, TFF inaweza. Kwa hiyo akatumia it may ile ile kuweza kupindua kanuni, akasema inaweza. Kwa hiyo yenyewe haijaamua kuiadhibu Simba, kwa mechi Simba alivyoshinda ameshinda hivyo hivyo, kwa hakuna shida. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mazingira Yanga walikuwa sahihi ukifanya kile ambacho wamekifanya, kwa sababu wao walisimamia kanuni ambayo kanuni hiyo hiyo ndio ile kuna muda iliwaumiza.
Kwa kutafsiri kanuni sasa, unadhani mchezo huu utarudiwa ama watafanya maamuzi kwa maana ya kuipa pointi 3 timu ambayo ilistahili kwa maana ya kufika uwanjani kwa muda ambao ulipangwa?
Make no mistake, kuna vitu viwili, si ndio? Muda ambao ulipangwa, muda ambao umepangwa, timu iliyofika uwanjani ilikuwa ni Yanga. Lakini jiulize, wakati Yanga inafika uwanjani, TFF pia ilikuwa imepeleka wawakilishi wake, haikupeleka mwakilishi wowote. Kwa hiyo huwa ni ngumu sana kama pointi tatu za mezani huwa zinatolewa pale pale, ama yani timu ambayo ina haki kupata pointi tatu za mezani, mwamuzi pale ndo ataamua timu hii itapata pointi tatu za mezani. Lakini kuna kanuni pia kwenye haya makablasha ya bodi ya ligi inasema TFF inaweza ikaahirisha mchezo na kupangia tarehe nyingine ikiwa kuna sababu ambayo TFF itaona ina mashiko. Kwa mazingira kama haya, huenda baada ya barua ya Yanga kutoka, TFF wanaweza kutumia ile scenario ya barua ya Yanga kwamba sisi tuligairisha mchezo baada ya kuona Yanga wamekataa ile saa husika ya mchezo, Kwa hiyo tumeamua kubadilisha kugairisha mchezo hata kabla Yanga haijaingia uwanjani. Inaweza ikatumika hivyo. Although kisheria kabisa Yanga ndio timu ambayo ina haki kwa sababu wao walifika muda sahihi, wakafuata taratibu zote zile ambazo zilitakiwa kufuatwa, lakini Simba hakuonekana uwanjani. Kwa kwenye mlengo mwingine Simba ndo alikimbia uwanjani, alafu Yanga alifika muda sahihi lakini hakuwepo Simba.
Mimi nimetoka Iringa, nimekuja kwa ajili ya mchezo huu.
Unashindia bagia.
Nimeshinda bagia na nilikuwa nimefunga kwa ajili ya mechi hii. Hii leo shirikisho la soka linaamuru mchezo bila kutoa taratibu ya aina yoyote. Kama mimi nimepoteza nauli, nimepoteza kiingilio, hii leo sijui pia na muda wangu wa masaa 12.
Mtupa, tuangalie sasa wale mashabiki ambao walijikimu kutoka kwao mapema saa 12, saa 4, saa 3 walikuwa uwanjani tayari kwa ajili ya kushuhudia mchezo, lakini pia wale ambao walitoka mikoani mahususi kabisa kwa ajili ya kuja kuishuhudia hii dabi. Athari pia ya biashara na kiuchumi, kwa sababu tunafahamu kwamba mchezo huu serikali imekuwa ikijikatia kodi kwa maana ya ile kodi kulingana na kiwango cha fedha ambacho kimeingia, wafanya biashara ndogo ndogo. Mazingira haya kwa pande zote hizo unaizungumzia?
Kiuchumi haikuwa shida kwa watu wengine, lakini huyu mtu wa mwisho, huyu shabiki ndio ambaye alikuwa na shida. Na swali kubwa limekuwa kuna uwezekano TFF ikarudisha gharama za tiketi. Kurudisha gharama ya tiketi ni jambo moja, lakini kuna mtu alipanga kwamba mechi inaanza saa 11 itaisha saa 1, ataenda kuchukua flight ya saa 4, amekata go return ya flight kutoka Mwanza hadi hapa, atarudi ataenda uwanja wa ndege saa 4, flight itaondoka saa 5 baada ya mechi kuwa imeisha saa 1. Lakini baada ya mechi kuahirishwa pale mpaka kuja kutoka mabomu na nini, wengine amekosa hata tiketi yake ya ndege imemwacha. Kwa hiyo kuna gharama nyingine ambazo haziwezi kufidiwa, haziwezi kabisa kufidiwa. So kwenye mazingira kama haya tunarudi pale pale, kiongozi unawajibikaje? Yaani wewe kama kiongozi ambaye unashikilia dhamana ya soka la Tanzania, unawajibikaje? Unajua hakuna sehemu pa kujifichia. Yaani wizara mpaka sasa hivi haijatoa statement kwamba ni wao kweli walioagiza TFF isogeze mechi mbele. Hakuna hiyo, wizara haijathibitisha. Ni wao TFF na bodi ya ligi yao. Na kwa mazingira kama haya tuna pengine mtu ambaye itabidi tumwangalie zaidi ni huyu bodi ya ligi, kwa sababu yeye ndo ana haki ya kusimamia. Yeye ndo TFF imeangusha mzigo kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndo ana operate pale.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Mustafa Mtupa mwenzangu ambaye tulikuwa tunazungumza leo kuhusiana na sakata ambayo ilitokea jana la kushindwa kuchezwa kabisa kwa mchezo wa KARIAKOO DERBY. Mpaka hapa tutafikia nukta, tutaendelea kukupa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Vyanzo vyetu mbalimbali tumekuwa tukiviweka sawa kuhakikisha kwamba tunasikia kutoka kwa bodi ya ligi, tutasikia kutoka kwa TFF, lakini pia tutasikia kutoka kwa miamba hii kwa maana klabu za Simba na Yanga wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Mpaka hapa niseme asante, endelea kuwa karibu na Mwananchi Digital.